Na ujasiri, kwa sababu nimegundua wengine wanafeli sio kwamba hawana uwezo, ila ni hofu, na nakwambia kabisa kwamba nikiingia uwanjani napata hofu. Yeah, ndio nimepata kwa watu wengi. Na hasa kitu kingine kwa hawa ambao ni wapya ni issue ya external issues ambazo zinakuwa zinawafanya wanakuwa wanafikiria sana masuala ya media, for instance, ile wanavyoongelewa wanafanyaje. Kwa hiyo nimejaribu kuwajenga pia kwa ambao nimekutana nao ni namna gani wanatakiwa wajue kwamba hata hizi media hivi tunavyoongea tunavyofanyaje, nazo ni kazi za watu. Kwa hiyo wanatakiwa waangalie kwenye uhalisia, wabase kwenye kazi zao, lakini wasibase kujua kwamba Winnie alisema nini jana, Shamimu alisema nini, fulani alisema nini kuhusu mimi. Aende abase kwenye kazi yake. Yale masuala ya comment, achukue zile comment ambazo ni positive, arekebishe, lakini zile ambazo negative asije akazipa nafasi kwenye kichwa chake zikadestroy performance yake. Hicho ndio ninachokifanya kwa wachezaji wapya.
Ah, okay. Mwanzo ulisema.